Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa roboti yako ya Conga 3090 ili kuhakikisha kuwa tatizo lako linahusiana na betri. Angalia kama roboti inashindwa kujiendesha au inatoa alama za matatizo. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu zinazopatikana katika eneo lako. Sasa hebu tuingie kwenye hatua za kubadili betri. Hatua ya moja, andaa vifaa. Kabla ya kuanza, unahitaji vifaa vifuatavyo: screwdriver, betri mpya ya Conga 3090 na vifaa vya kujikinga kama glavu na miwani ya usalama. Hakikisha kuwa unachukua muda wako na kujiandaa vyema. Hatua ya mbili, zima roboti. Kabla ya kufanya chochote, hakikisha kuwa roboti yako imezimwa. Ondoa sehemu zote za umeme na uihifadhi mahali salama. Hii itasaidia kuepusha ajali yoyote. Hatua ya tatu, fungua kifuniko cha betri. Tumia screwdriver kufungua visigino vya kifuniko cha betri. Kuwa mwangalifu usiharibu sehemu za roboti wakati wa kufungua. Baada ya kufungua, weka sehemu hizo kando. Hatua ya nne, ondoa betri ya zamani. Baada ya kufungua kifuniko, utapata betri ya zamani. Kuwa makini unapoondoa betri hii ili usiharibu sehemu nyingine. Piga picha ya jinsi betri ilivyokaa ili uweze kuunganisha betri mpya kwa urahisi. Hatua ya tano, huweka betri mpya. Chukua betri mpya na uweke kwa njia sawa na ile ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na kuunganishwa kwa usahihi. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha roboti inafanya kazi ipasavyo. Hatua ya sita, funga kifuniko cha betri. Baada ya kuweka betri mpya, funga kifuniko kwa umakini. Hakikisha screws zimefungwa vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Hatua ya saba, jaribu roboti. Washa roboti yako ya Conga 3090 na uangalie kama inafanya kazi kama inavyotakiwa. Hakikisha kuwa betri mpya inachaji na roboti inajitenga vizuri. Ikiwa kuna tatizo lolote, angalia uunganisho wa betri. Hatua ya nane, usafisha. Baada ya kumaliza, safisha eneo lako la kazi na hakikisha kuwa umerejesha kila kitu kwenye hali yake ya awali. Hii ni muhimu ili kudumisha usalama na usafi katika eneo lako. Hatua ya tisa, wasiliana na mtaalamu ikiwa inahitajika. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote au hujisikii salama kufanya mchakato huu peke yako, ni vyema kuwasiliana na mtaalamu. Huduma za kuchukua nyumbani zinapatikana kwa urahisi na bei zinaweza kutofautiana kulingana na eneo na aina ya huduma unayohitaji. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.